Joseph, sikiliza nikwambie shehe. Ni wait kama dakika 10 hivi basi afika nyumbani hapo, basi wewe aja pale nyumbani waongea vizuri. Sawa? Haya shehe, usijali, sio alialia mtoto wa bala walia weye kupata zenu nyie. Basi sawa. Kwambia kweli. Weye, samani mara moja weye, ataka kuuliza kitu.
Ndiye Mpemba.
Sogea basi mara moja, sio ogopa watoto wa bala, mbona ogopa ogopa? Shehe.
Ndugu yangu mimi sio Muislamu bwana.
Wewe mtu wa wapi tena?
Mimi Mkristo, mimi Mroma bwana.
Ah, watoto wa bada nyie. Yapenda we Muislamu make afuga ndevu kweli kijana.
Ndevu sina.
Sasa ataka kuuliza rafiki yangu, maana atoka nyumbani hapa apelekea fundi ule dio aenda tengeneza ile dio yangu. Sasa nionyesha fundi akaa huku shehe. Sasa huku mimi sipajui eti fundi redio akaa wapi huku? Iya. Ngoja niende kwa fundi redio pale. Zeni we njoo nyumbani akusaidia.
Asante, nashukuru sana Mpemba. Kwa sababu gani? Yaani watoto 2000 wanatuchanganya na ukinipa tunakwambia nitamkomesha.
Nisipende sana watoto dogo dogo nyie. Nyie wapenda kweli, ndio maana akusumbua kila siku. Basi njoo nyumbani shehe.
Hamna shida Mpemba.
Usijali.
Watoto 2000 hawa watatuua hawa.
Ninampenda kwa moyo wote bila shaka, lakini yeye moyo wake umenikataa.
Jose. Mambo
Poa Grace.
Zali la mateso kila kona nakutana,
mzima. Ulijuaje kama nitapita huku?
muogo makopo, sina cha kujivunia.
Akili yangu tu iliniongoza nikae hapa nikajua utapita. Kwa sababu kuna vitu uliniagiza nimeshavitimiza, ndio maana
Mapenzi yananitesa kama moto wa jua.
Kwa umeleta.
Zali la mateso, maisha yangu ni ajabu.
niagiza chaji ya simu yako.
Nimejaribu kuficha maumivu haya,
Ukasema na nini?
lakini moyo wangu unalia kila
Nilikuomba hela.
10,000.
saa.
Nimekuomba hela, nikakwambia naomba na chaji.
Nauliza kwa nini dunia ni kama vita.
Sasa chaji ndio unanipa hii?
Grace, lakini hiyo si chaji ya simu yako.
Nampenda lakini moyo wake haujajibu.
Chaji kitu gani? Alafu sikiza nikwambie. Wakati mwingine wewe unajiongeza.
Zali la mateso kila kona nakutana,
Ninapokuwa nakwambia chaji mimi sio unamaanisha kwamba unipe chaji ambayo unatumia wewe. Najuaje kama ni nzima? Najuaje?
muongo makopo, sina cha kujivunia.
Mimi situmii mimi, la kuna rafiki yangu kanipa chaji yake ilikuwa inapeleka vizuri tu kwenye simu yake, nikasema nikuletee mpenzi wangu.
Mapenzi yananitesa kama moto wa jua.
Nisikilize. Nimekuomba chaji namaanisha kwamba nahitaji hela. Kwa hiyo jumlisha hela ya chaji, jumlisha na hiyo nilokuomba, ukijumlisha unanipa hela ambayo mimi nahitaji.
Zali la mateso, maisha yangu ni ajabu.
Sasa unanigaje mimi chaji ambayo ishatumika? Wewe nipe vitu ambavyo unataka.
Mara nyingi naota maisha bora,
Hiyo hela kama unayo hapo nipe. Sawa, kuliko kunigia chaji ambayo imeshatumika mimi.
lakini ndoto zangu zinakufa mara.
Grace, lakini mimi nakupenda, bado hujanipa majibu.
Wote wananicheka, wanapita mbali.
Wewe usijali, nipe hiyo. Nipe kwanza ninavyovitaka nitakupa basi.
Nauliza Mungu, kwa nini maisha
Ulisema shilingi 10,000.
Jumlisha na ya chaji.
magumu hali? Zali la mateso kila kona nakutana,
Yaani sio mbaya kama hiyo hela ipo basi.
Lakini Grace, mimi nakupenda lakini bado hujanipa majibu.
muokota makopo, sina cha kujivunia.
Wewe majibu yako mimi nitakupa, nipe kwanza nacho.
Mapenzi yananitesa kama moto wa
Ulisema shilingi 10,000.
Jumlisha na ya chaji.
jua.
Sasa ya chaji leo sina, sikia.
Zali la mateso, maisha yangu ni ajabu.
Shilingi 10,000 hii ni shilingi 3,000. Kwa hiyo itabaki shilingi 17,000 utajumlisha na chaji nitakuletea kesho.
Kwa maana yake mimi nakuomba hela ya chaji unanipa hii. Nakuomba 10,000 unanipa 3,000. Yaani hata nusu yake haijafika. Sitaki.
Mapenzi yananitesa kama moto wa jua.
Nimekuomba hela ya chaji unanipa hiyo. Sasa hiyo mimi nafanyia nini?
Zali la mateso, maisha
Nafanyia nini mimi hiyo?
Grace, lakini mimi nakupenda.
yangu ni ajabu.
Hata kama nipe kwanza nachokitaka afu na mimi nitajua huko kwingine kinachoendelea.
Zali la mateso kila kona nakutana, muokota makopo, sina cha kujivunia.
Kwa hiyo.
Mapenzi yananitesa kama moto wa jua.
Sasa mimi nitampenda nani?
Zali la mateso, maisha yangu ni ajabu.
Anakataa hela.
Nimejaribu kuficha.
Salama.
Salama. Sasa bibi, mbona nakukuta hapa na wakati nilikuwa najua nakukuta nyumbani?
Na sababu za kukaa.
Umeanza. Sababu gani? Afu Justini, nikwambie kitu. Yaani wewe hapo ni mume wa mtu. Lakini sijui umenifanya nini, najikuta nakupenda.
Usijali, mimi nataka kuongeza mke wa pili.
Hivi Justini kanishika wapi mimi jamani hii mimi? Mbona sieleweki, siambiliki? Yaani kanifanya sioni sisikii. Kweli mapenzi kweli. Ah, Justini jamani kutoka nakupenda.
Nani tena huyu anipiga piga simu sasa hivi? Ah, Alex. Wewe jamaa? Niambie. Fresh kama kaa. Ah, sasa mwanangu mimi demo nimemsubiri hapo maskani wewe mwanangu wajaje mwanangu. Sasa nimeona mwanangu tumbo wangu njaa mwanangu, si unajua kuenda na kwa maskani kwanza hivi. Alafu nikirudi hivi nitakuja maskani, ila kuhusu funguo nimeacha pale pale mwanangu nakowekaga. Mwanangu. Basi sawa mwanangu, haina noma. Hapo.
Kaka,
Namda.
umeondoka hapa toka asubuhi. Unarudi salamu hamna, afu unapitiliza tu ndani, haujui hapa nyumbani tumeishije, hujui nimekula nini. Kaka, mbona umebadilika hivyo?
Sema nini mdogo wangu? Sema kwamba harakati ambazo tuko nazo sasa hivi ni ngumu sana. Kuna muda mwingine nikikaa nikifikiria mwa kichwani mwangu vitu vyenyewe kama havieleweki eleweki.
Ah. Kaka nifanyie hivyo kwa sababu hajui nyumba ulisi, eh? Anijui vizuri. Subiri tutaoneshana. Kila mtu atakuwa afanya mambo yake kivyake vyake.
Didn't have to be far. We grew apart, I'm stuck in the dark. Oh, and when you left, you took the stars. I know I didn't treat you right. But I need you to be mine. Do you think you could be mine if I learned how to love you?
Jeni. Jeni. Samahani. Jeni, hiyo ni wallet yangu.
Waleti yako afungua tuone vitu vya humu ndani.
Jeni, umewahi fungua utakuta kuna picha yangu ya passport ndio utaamini kuwa ni wallet yangu. Umeiona hiyo?
Aya, shika waleti yako.
Jeni. Mimi naomba nikuulize tu. Mimi kufanya hivi vyote vipi, dadako yuko wapi Jeni?
Sijui.
Amesafiri kweli kama alivyoniambia au hujui tu?
Mimi nishajua unamaanisha nini. Hapo dada alishasema hakupendi. Tena alisema mbele yangu, kwa hiyo hapo toka.
Sawa Jeni, ila dadako anampenda mimi.
Tajua mwenyewe. Haya mambo mimi bado mdogo.
Kila saa nauliza kwa nini dunia ni kama vita, nampenda lakini moyo
Wahudumu wenyewe. Ah, migahawa mingine ya kijijini nao shida tu. Ah, nimechelewa kidogo samani. Mimi niende nikatoe kitu afu nini nitakucheki kisha.
Poa, hamna noma.
Kama nilikosea maneno jana ninge
Nimekutana na Aisha blaza, akabadilika kinoma.
Wewe umetoka kwa sababu gani? Alafu umekuja huku unaanza tena masuala ya mapenzi. Eh? Angalia maisha kwanza, kumbuka kilichokuleta huku.
Jinsi upendo ulivyochukua roho yangu nzima. Sauti yake kama nyota zinavyong'aa, kila tabasamu lake lanifanya niwe dhaifu.